Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kwa BILNAS maeneo ya Makumbusho pale njia panda. Ni kwamba mwanamuziki BILNAS bwana amepata ajali, na ajali hii bwana ni kwamba maeneo ya SAYANSI pale ni kwamba gari yake imegongana na gari ya Wachina. Kulikuwa kuna Wachina bwana walikuwa wanaendesha Subaru, sasa walikuwa wanakuja kwa spidi. BILNAS yeye alikuwa anataka anaingia kutokana na taa zilikuwa zimemruhusu BILNAS kuingia, lakini Wachina walikuwa wanakuja kwa spidi, wana force kupita, ikapelekea BILNAS ikabidi akwepeshe gari yake, na mwisho wa siku ndo hivyo tena gari ya BILNAS ikagongwa. Na kama unavyoelewa kwamba gari ya BILNAS bwana ina thamani ya zaidi ya milioni 300 za Kitanzania. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba ni gari ya pesa ndefu, lakini ndio hivyo imegongwa, lakini sio sana kwa sababu airbag ndani hazijafumuka, ila tu imegongwa ubavu sehemu ya taa na yani sehemu ya shavu pale ndo imegongwa, nimekula mzinga. Na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba Baba Levo alikuwepo eneo lile la tukio, na sababu kubwa ambayo imepelekea tukio hilo la ajali ni kwamba Wachina hao bwana wanaonekana kama vile walikuwa wamelewa. Umeona eh? Kwa hiyo pale kulikuwa kuna Marioo pale baada ya BILNAS kupata hiyo ajali, Baba Levo, Marioo wote walikuwa eneo hilo hilo la tukio. Mara tu baada ya BILNAS kupata hiyo ajali wote wakasogea, na sababu ya hawa wote kuwepo sehemu hiyo ni kwamba walikuwa wanaongozana. Walikuwa wametoka katika, kulikuwa kuna harusi, kwa hiyo walikuwa wametoka kwenye harusi wakati wakawa wanaongozana, ndo hivyo tena mwisho wa siku ajali hiyo ikatokea na BILNAS akapata hilo tatizo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Baba Levo ndo shuhuda ambaye alikuwepo pale, lakini pia kulikuwa kuna mashuhuda wengine ambao wameelezea tukio lilivyotokea, na imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline sasa hivi huko mtandaoni kuhusiana na kile ambacho kimemkuta usiku wa kuamkia leo BILNAS, msanii kutoka Tanzania. Na kwa mujibu wa peji ya Baba Levo ameandika kwamba star nataka hapa nikusomea alichokiposti Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya ajali hiyo kutokea, kwa sababu na yeye pia alikuwepo eneo la tukio. Ni kwamba Baba Levo bwana ameandika hapo chapchap kabisa, ameandika kwamba star wa muziki Tanzania BILNAS amepata ajali usiku wa kuamkia leo maeneo ya SAYANSI Kijitonyama. Pamoja na ajali hiyo, BILNAS yupo salama. Ya, kama nilivyokuambia kwamba gari yake haijaumia sana, lakini ndio hivyo, ni gari ya thamani, kwa hiyo pale lazima ukanunue shavu na ile bampa ya mbele ambapo nadhani itamkosti kiasi kikubwa tu cha fedha. So pia vile vile kuna peji nyingine hapa zimekuja zimeripoti pia kuhusiana na tukio hilo. Wameandika hapa kwamba bwana BILNAS amepata ajali baada ya gari ya Toyota Land Cruiser ZX yenye thamani ya takriban milioni 400 kugongana na gari nyingine ndogo usiku wa kuamkia leo Jumapili Disemba 29 kwenye makutano ya barabara ya SAYANSI Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Hakuna aliyeumia zaidi ya gari zote mbili kuharibika. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na tukio hilo, wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta BILNAS. Kwa mfano hapa kuna okay. Haya. Kwa mfano hapa bwana kuna mdau hapa ameandika kwamba pole sana kaka, muhimu upo salama. Kwa mtu mwingine anasema bwana, service ya hiyo gari tu ni balaa. Unanunua ST na unanunua ST mbili. Kuna mtu anasema bwana, macho yake yanavyotapatapa sasa anaonyesha kama sio, ukimwangalia BILNAS utadhani hiyo gari sio yake. Okay, kuna watu wamekuja wamecomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, pole sana kaka, mshukuru Mungu umetoka salama hii Disemba, majanga ni mengi. Kwa sababu Baba Levo alipewa lifti na Wachina ila amewageuka, alikuwa nao kasino. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, slide ya pili nadhani kwamba Jay Melody, nilidhani Jay Melody amekuwa bodaboda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, kuna kipindi mliongeaga ongeaga sana, hebu ongeeni vizuri na wao wa China, Kichina si mnakijua, waulizeni kama wamelewa. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Ya, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa mujibu wa wadau hapo, hata Baba Levo naye pia amesema kwamba ukiwaangalia tu kwa haraka haraka Wachina huenda inasemekana wakawa wamelewa. Okay, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana amegonga kagonga mchina faster. Okay, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, ila bodaboda yupo kama mchumba wetu Jay. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hivi hiyo ajali ama hebu acheni bwana kutuchosha. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu kama vile wameipuuzia hii issue ambayo imemkuta BILNAS kwa sababu Kilichoathirika zaidi ni magari, sio labda kuna mtu ambaye ameumia. Hapana, watu wote wametoka salama, lakini tu magari ndio yameharibika. Kwa kuna mtu anasema Baba Levo mwenzio yupo kwenye pressure ya ajali, wewe unakuja kumhoji huku unachekacheka. Sio kila muda ni wa masiara na uchawa uchawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hao wa China bwana ni wapuuzi sana, wanalewa alafu wanaendesha spidi alafu wanakuja akaendelea kusema kwamba wanakuvaa tu kwenye upande wako. Walitugongaga pia vile vile pale Palm Village Mikocheni, pumbavu kabisa. Wachina wanalewa sana barabarani alafu wanajibu nyodo nchini kwetu, siwakubali, siwapendi. Kuna mtu huyu ni Ruby msanii wa Bongo Flava amekuja kuandika hivyo kwamba Wachina bwana ndo mambo yao, huaga wanalewa, wanaendesha magari kwa spidi. Yeye pia ilishawahi kumkuta kitu kama hiki pale Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam, walishawahi kumgonga alafu akaanza kuongea nyodo. Kwa hiyo huenda labda ikawa ni tendency yao, huaga labda wanafanya vitu kama hivyo. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba wadau bwana wametoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na hii issue. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Mungu ni mwema, nimetoka salama, hilo ni jambo la kushukuru. Familia yangu BILNAS inspired, pole sana. Saa godi mkubwa upo salama. Kwa msababu bwana wa China wamechanganyikiwa jamani. Kwa mtu anasema kwamba bwana mpaka Ken naye pia anashuti. Hii itakuwa ni nyimbo. Ya, katika hiyo location bwana Kenny pia director ameonekana na yeye pia akiwa yuko na kamera. Sasa wadau wanasema kwamba kama Kenny anashuti bwana kwenye hili tukio ambao wanadai kwamba ni ajali, inaweza ikawa ni nyimbo. Umeona bwana. Kwa hiyo issue iliyotokea hapa ni kwamba hawa celebrity wote wamekuwepo hapo katika hiyo ajali ya BILNAS kwa sababu walikuwa wametoka harusini. Umeona? Walikuwa wametoka harusini. Sasa wakati wanatoka harusini ndio hivyo tena, kwa bahati mbaya SAYANSI pale ni kwamba BILNAS alikuwa anatokea anaelekea Morocco, anatoka Mwenge, ndio akagongana na gari ya Wachina ambao walikuwa wako spidi, na inasemekana kwamba walikuwa wameshakula tungi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiki ni kile ambacho watu huwaga wanasema kwamba miezi hii ya mwishoni mwa mwaka bwana, majanga yamekuwa ni mengi, watu wamekuwa wakiandamwa na mambo mengi kama hivi. Umeona ajali zimekuwa ni nyingi, na hii sio tu labda kwa watu wa kawaida, pia vile vile mpaka kwa macelebrity kama unavyoona wengi sana wamekutana na misukosuko ya ajali na vitu vingine kama hivyo. Watu wanapoteza maisha kwa magonjwa ya hapa na pale, kuna matukio ya kutisha yanatokea mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi, cha msingi ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama insha Allah. Lakini pia vile vile kuhusiana na hii, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.